Ebana, ujambo na karibu sana mtazamaji Bongo Super Media. Leo mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, lakini pia makamu mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema, hapa namzungumzia Mheshimiwa Freeman Mbowe pamoja na Mheshimiwa Tundu Antipas Lissu walikuwa wakizungumza na waandishi wa habari kuelekea mikakati yao ya uchaguzi wa mwaka 2025. Lakini kuna jambo moja ambalo ameliweza kulizungumza. Mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia Freeman Mbowe amezungumza jambo zito kweli kweli. Kazungumza jambo gani? Utakwenda kufahamu. Cha kufanya ni kubonyeza alama ya kusubscribe ili uwe mtu wa kwanza kupata video mbalimbali kutoka hapa Bongo Super Media. Na bila kupoteza muda, mwenyekiti wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema Freeman Mbowe ameweka hii statement vizuri kuelekea uchaguzi wa mwaka wa 2025. Tunataka kuona mabadiliko makubwa kwenye nchi yetu. Tunataka kuanza na katiba mpya na tume huru ya uchaguzi. Zaidi ya hayo, no reforms no election. Hakuna mabadiliko, hakuna uchaguzi. Hapa Jambo TV ameripoti hivyo, no reforms no election 2025 Chadema. Kwa maana kama hakuna katiba mpya, lakini pia kama hakutokuwa na tume huru, basi hapo hakuna uchaguzi. Huo ndio msimamo wa Chama cha Demokrasia na Maendeleo Chadema. Wao wanataka katiba mpya, katiba ambayo imetumiwa na marais wote wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Kwa maana tangu katiba itengenezwe hakujawahi kubadilishwa katiba hii zaidi ya kuendelea kufanyiwa tu maboresho madogo madogo. Lakini Freeman Mbowe anataka katiba ibadilishwe kabisa, ipatikane katiba mpya, kitu ambacho kimekuwa ni kigumu kwa serikali kubadilisha katiba ambayo imeongoza miaka na miaka. Wanataka ibadilishwe hivi sasa, pengine ni kitu kigumu kweli kweli. Je, mtazamaji wa Bongo Super Media, unahisi serikali itabadilisha katiba ama itaendelea na katiba hii? Na Chadema amesema kwamba kama ikibakia na katiba hii basi kunakuwa hakuna uchaguzi. Maoni yako ni muhimu sana, andika hapo katika sehemu ya comment.